Wazee wamelalamikia kutojumuishwa katika mipango endelevu ya kitaifa, yaani SDG, na kushindwa kupata mikopo katika mabenki, bima na mifuko ya vikoba kutokana na kuonekana kwamba hawafai kiuchumi. Wakizungumza wakati wa semina ya kuwashirikisha wazee kwenye malengo ya milenia iliyoandaliwa na taasisi ya utafiti wa kiuchumi na kijamii ESRF na HelpAge, baadhi ya wazee hao wamesema pamoja na kupewa pension, lakini fedha hizo hazitoshi kuanzisha mradi wowote wa maendeleo na kuwafanya kuwa kuendelea
Mipango iko tangu 2007 inafafanua wazee wafanyiwe nini na katika vitu gani, juu ya kuwapa afya njema, juu ya kuwapa michezo, kuandalia mahali pa kucheza, pa kustarehe, kuwapa vyakula, kuhakikisha wanalisha. Yaani vitu vimefafanuliwa vizuri sana katika mpango huo wa 2007 2025, lakini hakuna hata afisa mipango mmoja anayesimama akapanga hiyo.
Nikafikiri labda watusaidie kama katika haya nani yawepo maeneo ambayo ni so peculiar ambayo sasa tuyasimamie, kwamba hata mtu tunapozungumza naye anasema unajua huyu anatetea hiki ni kitu peculiar kwa nani, na kisipo nani, kwa kweli hii group inaangamia.
kuwa maskini. Kwa upande wake, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Ummy Mwalimu amesema serikali imeanza kuwaondolea changamoto zote wazee kwa kuwaongezea kipato kwa kuwapa pension wazee wote, huduma za afya bure, na wanatarajia kuanzisha mfuko wa wazee.
Sera ya wazee imezungumzia hiyo kama ni mojawapo ya changamoto. Kwa hiyo na tatizo ambalo lililojitokeza, tulikuwa na ile dhana kwamba mtu akishakuwa mzee basi hawezi kufanya kazi, hana umuhimu. Lakini mimi mwenyewe nawajua wazee ambao wana miaka 80, wana utaalamu, wana uzoefu mkubwa. Kwa jambo ambalo tumelianza, kamishna yuko hapa, ni kuwa na database kwanza ya wazee wote, angalau katika kila halmashauri, kila mkoa, kujua mzee huyu yuko wapi, ana utaalamu gani, ana uwezo gani, ili tuweze kuwatumia. Lakini jambo la pili ndio lengo la hii warsha sasa, kuangalia sasa ni vipi sasa wazee, masuala ya wazee tutawaingiza katika mchakato mzima wa kutekeleza malengo ya maendeleo endelevu.
Mwenyekiti.